Ikicheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Taifa baada ya kufanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom msimu uliopita, Yanga ilianza mchezo huo kwa umakini kabla ya kupoteana na kuwapa fursa URA kutawala mchezo huo na kupata bao la kuongoza katika dakika 42 lililofungwa na Lutimba Yayo. URA ilirudi na kasi ya kimondo katika kipindi cha pili na kufanikiwa kupata bao pili lililofungwa tena na Lutimba Yayo kwa mkwaju wa adhabu ndogo uliomshinda kipa Deograt Munishi Dida. Kuingia kwa kiungo Haruna Niyonzima kuliamsha Yanga usingizini na kushambulia kwa nguvu lango la URA na kusawazisha mabao yote kupitia kwa Didier Kavumbagu na Jason Chegete katika dakika za lala salama.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Jimmy Tara wa ITV.